Mke wangu, mama yangu anakuja hapa nyumbani na amesema amemkumbuka Richard sana. Unajua namna ambavyo mama yangu anavyompenda Richard. Sasa ukikaa na kuanza kugombana na Richard, utaanza kuweka mtafaruku na mama yangu. Unajua kabisa namna ambavyo mama yangu hataki hata kukusikia. Na mimi kukuoa wewe kwake ilikuwa ni kama anguko. Alitaka niwalee wajukuu zake peke yangu, lakini mimi kama mtu mzima nikafanya maamuzi na kuomba uache kugombana na Richard. Hii ugomvi haitotupeleka sehemu yoyote na utaleta shida kwa mama yangu. Unajua namna ambavyo anavyompenda Richard, yaani ni kiasi kwamba tukifanya lolote lile anaweza akachukua kila kitu, hata mimi mwenyewe akaniondoa.
Yaani John, unavyomwogopa huyo mama yako, unamwogopaje mama yako mzazi eh? Hebu zungumza naye. Huyu Richard hana tabia nzuri. Ungekaa hapa ukamwona namna ambavyo anavyonitolea macho kwa kuyakaza kwamba ananichukia, ungeelewa mume wangu. Najua kwamba Richard ni mtoto wako, najua ni jicho la mama yako, lakini inabidi umwambie mama yako ukweli. Mimi najua mama yako hajawahi kunipenda, na kila wakati tunapokutana huwa ananitafutia sababu. John, mimi nimekupenda wewe. Tafuta namna ambavyo mama yako anaweza kukuamini na kukukabidhi kila kitu bwana. Tunakaa hapa tunatetemeka, huyu Richard ni nani? Ni mfalme ama ni nani yeye? Mume wangu, huu ni wakati wa kwako sasa. Mama yako inabidi aelewe ana mtoto mmoja tu, na hawa kina Richard ni wajukuu zake, hakatazwi kuwa.
Unajua kitu kuhusiana na mama yangu ni kwamba wajukuu zake ndo kitu cha kwanza anawapa kipaumbele, na Richard akimwambia tu kwamba wewe uaga huku nyumbani unamfanyia vituko, ni kwamba utaona namna ambavyo mama yangu atakavyofanya. Na unajua mama yangu akikasirika, hata mimi mwenyewe nashindwa kuweza kuzungumza naye. Lucy, wewe ni mtu mzima. Hii ligi na Richard sijui mtamaliza lini, na sijawahi kuona mama anagombana na mtoto wake kama unavyogombana na Richard. Yes, he is my son. Shule hafanyi vizuri, lakini huna mamlaka ya kumharass kila mahali unapomuona. I'm not saying huwezi kumwambia, lakini kuna namna ya kuzungumza naye. Yule ni kijana, ni mtu mzima. Unapokuwa unamwambia maneno, inabidi uchague ni lipi la kuweza kumwambia.
Yaani nilijua haya yote yatatokea. Nilijua John unaungana na mtoto wako. Nilijua kwamba huyu mtoto wako anaweza kugeuza hiyo akili yako muda na wakati wowote. Siwezi tena kuongea kitu katika hii nyumba. Kila ninachoongea Lucy huwa kinaonekana ni kibaya. Kama wewe mume wangu haupo kunitetea kwa hawa watoto wako, hivi unafikiri wewe ukiwa haupo hapa si wataniua? Si wataniua, watachukua roho yangu waondoke nayo. Sikiliza nikwambie John, huyu Richard hatuwezi kumbeba kama yai. Ni mwanaume mtu mzima, inabidi apelekwe kiutu uzima, aelewe ana majukumu, anaweza akawa baba wa baadaye. John, sio kwamba namchukia Richard, lakini huwa anamwambia ukweli ili aweze kuzinduka katika usingizi wa upumbavu alioko. Eh? Nataka kujua wewe ndo ambaye umeenda kubadilisha matokeo yangu. Sijawahi kufeli tokea nimeingia hapa chuoni. Najua ni kitu gani ambacho ninachokifanya hapa chuoni. Tanya hata siku moja sijawahi kupitisha, ijalishi ni wapi nimetoka, nikapitisha bila kusoma. Nimefuatilia ule mtihani wote na majibu yapo kama yalivyotoka. Nimefelije? Najua wewe ndo una mchezo wa kukatisha ndoto za watu. Sasa nikwambie tu kwa taarifa yako, mchezo wako na ufahamu, na kama unafikiri nitakaa kimya, utanijua vizuri. Wewe kama ugomvi wako ni kuhusiana na Richard, utaenda kumfata Richard. Na kwa taarifa yako nikwambie tu, nimeshaanza kugenerate love na Richard, kidogo imeanza kupanda, na jinsi unavyonipush ndo nitaizidisha zaidi. Unanisikia wewe?
Hivi kufeli kwako mimi kunanihusu nini? Kunanihusu nini? Eh? Kufeli kwako mimi kunanihusu nini? We msichana ni mjinga kumbe, huna akili eh? Yaani umefeli mitihani, badala ya kuangalia ni wapi ulipofeli mitihani, unakuja kumtafuta Lara, unakuja kumpandishia kifua Lara. We nakwambia we ni mwenda wazimu wewe. Na kwa taarifa yako, ukiendelea kujisogeza karibu na Richard, nakwambia tena, utafeli hichi chuo mpaka utadisco na utafukuzwa katika hichi chuo. Niangalie vizuri. I got money, I got power, everything ambayo hauna, I have it. Na huna namna ya kufanya, ni vya kwangu. Huna mahali pa kuvipeleka na huna namna ya kubadilisha. Mjinga mkubwa wewe. Na bado unakuja kunifuata kwa masuala ya upuuzi hapa. Masuala ya upuuzi ndio ambao unanifuatia mimi. Nyamaza, punda maji mkubwa wewe. Unasema nini wewe? Nitafeli. Mimi Tanya nitafeli. Nakwambia kabla sijafeli katika hichi chuo, nitaondoka na iko kichwa chako. Slay Queen, mchosho mkubwa wewe. Unaniletea upumbavu. Nimekupa siku 2 matokeo yangu yabadilike. La sivyo hichi chuo kitageuka chini juu. Usiniletee ujinga. Mimi siletewi ujinga. Nimekuja hapa kusoma. Richard amekuwa ni kama zawadi niliyopatiwa katika maisha yangu, na huna cha kubadilisha. Una pesa, lakini bado unapigania penzi ambalo unafikiri ungenunua kwa pesa yako. Kama pesa yako inaweza kupata kila kitu, fanya upate kila kitu, lakini sio kukwamisha maisha yangu. Siku 2 ubadilishe. La Tanya, umesubutu kunyanyua viganja vya mikono yako na kunipiga? Umesubutu kunipiga? Unajua umenipiga uso ambao unatunzwa kwa bei gani? Unajua? Sikiliza nikwambie tena, nisikilize kwa makini. Lara, I'm not stupid. Nitafanya kitu utajuta katika maisha yako na utanikumbuka kila wakati unapokuwa unaniona. Mark my word. Mark my words. Nakwambia tena, utanikumbuka kila wakati unapokuwa unaniona. Mwenda wazimu wewe. Unanipiga, unanyanyua mikono yako michafu ya kimaskini na kunipiga uso wangu. Huoni hata haya? Yaani nawezaje kuruhusu mtu kama wewe kugusa hata ngozi yangu? Upumbavu. Utaenda kuambia wale mbuzi wenzio, sio mimi. Nimekupa siku 2 matokeo yangu yabadilike. Kama ulivyounga pesa ndivyo utakavyorejesha matokeo yangu. Tuone mimi na wewe nani atakayekuwa atakwiti katika michezo michafu. Mjinga wewe. Mwangalie wigi kama kobe.
Kiukweli yule mtoto wa shikiki, mtoto wa shikiki amekuwa ni jeuri kupita maelezo. Yule mtoto wa kaka yako, yupo mwanaume anampa kiburi, yupo mwanaume anampa kiburi. Na nasema tena, hakuna hata pesa kaka yako aliacha, kwa sababu ingekuwa iko pesa wangeacha kukaa nyumbani na kula. Hii ni mwanaume anasomesha. Kwa hiyo Mama Mishi, ni wewe, ni jukumu lako la kuweza kumfuatilia, kwa sababu mimi nimeshapambana naye pale kazini. Ni mtoto amekuwa ni jeuri, ameota mbawa za kila aina, na unajua wenzake wanavyomtetea, yaani wanasimama hapo mbele na kuanza kutetea kila kitu. Mama Mishi, nimejaribu shoga yangu, nimejaribu kila inayowezekana ili niweze kumfanyia visa tu haweze kuwa sio mtu yoyote katika hii jamii, lakini bado anasimama mwenyewe. Na hayo sio makosa yangu Mama Mishi, kama rafiki nimejaribu.
Hadi nilijua wewe unaweza kupambana naye kwa sababu unamlipa mshahara. Lakini kweli rafiki yangu Dorcas, unatoka huko kuja kuniambia kweli umeshindwa. Huyo mwanaume ni mwanaume gani? Mishi anashindwa kupata mwanaume wa maana. Anakutana na kenge maji tu huko zinatembea tembea. Anakuja kuniambia ni mwanasheria, mwanasheria hata asieleweka. Wakati Huyu anapata mwanaume anaweza kumsomesha hata uzuri afanani hata na Mishi. Dorcas, hebu fanya jambo. Fanya jambo. Yaani ninayetaka kujua ni nani huyu anasomesha hizi panya. Kwa sababu hizi panya zinatakiwa zizalie hapo nyumbani. Zikae na maisha yao yaishie hapo. Yaani yule mwanamke aanze kuja kupata faraja sasa hivi. Aanze kuja kututambia kwamba amesomesha watoto. Wakati sisi tulishindwa. Haiwezekani, Dorcas. Lazima kuna namna ya kuweza kufanya. Kuna namna ya kuweza kufanya.
Mama Mishi, nimejaribu rafiki yangu, yaani nimejaribu, sijui niseme hata kitu gani. Dorcas, unanijua na mdomo wangu ulivyokuwa mchafu. Nimejaribu hata kuorganize kikundi cha pale kazini waweze kumchunguza hapa na pale. Ana rafiki yake mmoja tu ambaye huyo rafiki yake anavyomkingia kifua utasema kuna pesa ambayo anamlipa na hataki kusema chochote. Mama Mishi, usipoangalia hawa watoto watakuja kuwa na pesa na watawanyanyasa kwa sababu mliwanyanyasa. Na mimi Dorcas sitokuwepo huko. Rafiki yangu, hata mimi sitaki huyu msichana aweze kufanikiwa, kwa sababu atakapofanikiwa atanipita hata mimi. Anaweza akafanya kitu chochote. Na unajua ile hoteli wala sio ya kwangu, nimewekwa kama msimamizi, nalipwa, lakini wale wote wanajua ile ni hoteli yangu. Wanalielewa hilo, hakuna siye.
Dorcas, yaani leo ndo umeniambia hiyo siri. Nikajua basi lile hoteli ni la kwako. Na Dorcas unavyojitapa hapa na pale. Nikasema Mama Mishi, nimekuwaje rafiki yangu? Yaani unaficha mambo ya muhimu kama haya. Nitafutie na mimi huko kazi. Nitafutie na mimi huko kazi niweze kuja. Niweze kumweka akili yake ikakaa sawa. Nakaa hapa nyumbani nafanya nini? Nakaa hapa nyumbani hata chakula ni tabu. Nafanya nini? Kusema kweli, nimechoka. Nimechoka Dorcas. Nataka nije huko. Na nitakapokuja huko nitafanya maisha yake yatakuwa magumu. Wewe ndo msimamizi wa hiyo hoteli. Unaweza ukanipa sehemu yoyote nikaweza kusimamia. Nikawasimamia. Nikawanyoosha vile inavyotakiwa. Rafiki yangu, nifanyie hilo jambo moja tu. Utakuwa umenisaidia.
Mke wangu, Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa. Albert ameamka katika kile kitanda cha kifo. Mtoto wa Albert ameweza kuyaokoa maisha ya baba yake. Nimemwona Albert tena akiwa na tabasamu. Unajua ni namna gani ambavyo kama rafiki yake nilivyofurahi Eva. Lakini Albert ameomba jambo moja, na hilo jambo unajua nimemwambia ngoja kwanza nikadiscuss na mke wangu, alafu tuone ni namna gani ambavyo tunaweza kukusaidia. Hataki kurudi nyumbani kwake kwa sababu yule mke wake kisirani yupo nyumbani na anaogopa anaweza hata akamfanyia kitu chochote kibaya. Mke wangu, unalionaje hilo swala? Unalionaje jambo hilo? Unaona kwamba Albert anaweza kukaa hapa nyumbani kwetu kwa siku chache mpaka akapona vizuri, alafu akarudi nyumbani kwake?
Norbert, unamjua yule mke wake namna alivyokuwa na mdomo. Niambie, sikatai kuweza kumsaidia Albert, najua ni rafiki yako kindakindaki, lakini yule mke wake akigundua kwamba Albert anakaa hapa nyumbani, itakuwa ni changamoto mume wangu. Tutakuwa tumetafuta adui mpya. Ngoja nikushauri kitu, nenda kazungumze na Albert, mwambie aende nyumbani kwake. Maadamu yuko na mtoto wake ambaye anampigania katika kila kitu, hawezi kushindwa. Ama anaweza hata akachagua akaenda kwa Mama Tanya. Pale kwa Mama Tanya itakuwa ni rahisi hata sisi kwenda kumwangalia na kumsaidia Mama Tanya kuweza kumpatia huduma. Lakini huyu Mama Mishi hawezi kutuacha sisi, atatuletea changamoto tu Norbert, na atakuja hata atageuza maneno kwamba hata anatembea na huyo Albert.
Wakati unaongea ndipo nilipopata picha ya huyo mwanamke. Unajua yule mwanamke amekuwa ni shetani, anatesa maisha ya rafiki yangu. Kiukweli mimi Norbert nimebarikiwa kukupata Eva, mpaka tunazeeka pamoja kwa amani na furaha. Tunazungumza mke wangu, Watoto wetu wamekuwa wakubwa na watu wazima wanaoweza kujitegemea. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Rafiki yangu yule mwanamke anampeleka. Mwanamke amekuwa na roho mbaya, anashindwa hata kwenda kumuona mume wake hospitali. Anafanya vitu vya ajabu kama mtu ambaye ni mshirikina. Eva, yani kuna wakati mwingine najiuliza maswali, watu yani wanakuwa hawana ubinadamu hata kidogo, hata kidogo. Yani hii sijui imekaaje, yani ni hatari, ni changamoto.
Yule mwanamke atakuwa ni mchawi,
Nakwambia tena, ni mchawi. Huwezi kuniambia vingine Nobert. Mume wake ameumwa kipindi chote hicho, hata hospitali. Yaani alienda hospitali kupandisha presha zaidi ya yule baba. Hakumwonea huruma hata magonjwa aliyokuwa nayo. Na pili, anamkataza mtoto asiweze kumsaidia baba yake. Uliwahi kuona wapi? Yule mwanamke ana mambo ambayo ulimwengu mzima unashangaa. Akianguka hapo sijui ni nani atakayemsaidia. Nobert, mume wangu, unaambiwa huku duniani utaona, lakini bado hatujaona vyote na tunaendelea kuona mapya. Huyu mwanamke ni changamoto, yani ni changamoto, ni tatizo, tena tatizo kubwa kabisa. Hajielewi, hana akili hata kidogo.